Bwana, mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, karibu katika chaneli yetu. Kama bado huja subscribe chaneli hii, cha kufanya ni kubonyeza subscribe button iliyopo chini ya video hii, lakini pia hakikisha unabonyeza hicho kikengele ili usipitwe na taarifa zote za kimichezo utakazo kusogezea hapa katika chaneli yako bora kabisa ya kimichezo. Bwana, tukiwa tunaelekea katika msimu wa dirisha kubwa la usajili, mambo yameanza kuwa moto kwelikweli, ambapo baadhi ya vilabu tayari vimeshaanza mazungumzo na baadhi ya nyota, lakini pia wengine tayari wameshamaliza mazungumzo na tayari wamesha saini mikataba na kuhamia katika klabu nyingine. Moja kati ya usajili ambao unatajwa kuwa usajili wenye faida kubwa ndani ya kikosi cha Wydad Casablanca ni usajili wa nyota Steven Aziz Ki, ambapo mchezaji huyo tayari amemwaga wino na tayari ameshajiunga na kikosi cha Wydad Casablanca. Bwana, Wydad Casablanca wameendelea kuboresha kikosi chao kuelekea katika michezo ya FIFA Club World Cup, ambapo Wydad Casablanca wanashiriki michuano ya kombe la dunia la vilabu, ambapo tumeweza kuona wakifanya maandalizi bora kabisa kuelekea katika michuano hiyo, na mchezo wao wa kwanza utakuwa dhidi ya Manchester City kutoka pale England. Bwana, usajili wa Aziz Ki umeenda kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha Wydad Casablanca na ni nyota ambaye amekuwa na performance bora kabisa, kiwango kizuri na ameonyesha uwezo mkubwa katika ligi ya Tanzania, na Wydad Casablanca wameweza kuhitaji huduma yake na imewapendeza zaidi na wameamua kuweza kumsajili nyota huyo. Dau la nyota huyo bado halijawekwa wazi moja kwa moja, lakini ni dau nono na dau refu ambalo wameweza kufikia makubaliano ya pande zote mbili.